Chako, chukua kila ambayo ya roho ya utulivu. Anataka tufundishe juu ya roho ya utulivu. Anataka tufundishe juu ya roho ya ufundisho ya utulivu. Roho hii ya utulivu ni tunda ambalo Mkristo ambaye ameokoka anafaa kuwa nayo, na si tu kuokoka peke yake, na hata watu ambao wako pale nje. Ukiona watu ambao walifaulu kwa maisha, ukiona watu ambao wamefaulu, wako na maisha ambayo yamenawiri, mtu huyu ukimchunguza, tapatikana ya kwamba mtu huyu ako na roho ya utulivu ndani mwake. Ni mtu ambaye ni wa kungojea, ni mtu ambaye ni wa kuvumilia, ako na roho ya utulivu. Si mtu wa kubabaika babaika, si mtu wa kufanya mambo haraka haraka, si mtu wa kupayuka payuka na maneno, lakini ndani mwake kuna roho ya utulivu. Leo naomba ya kwamba mkitoka hapa mkuwe mmepokea roho ya utulivu. Kila mmoja siku ya leo wewe umekuja, ninaomba Mungu aishie milele. Ukitoka mahali hapa leo, Mungu akupe roho ya utulivu. Wakati kuna mawimbi, upokee roho ya utulivu. Wakati kuna shida, uwe na roho ya utulivu. Wakati hakuna fedha, uwe na roho ya utulivu. Wakati umekataliwa, uwe na roho ya utulivu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Sikia, hakuna jambo kwa hii dunia ambalo halina mwisho. Hakuna jambo ambalo linafanyika katika macho zetu, katika wanadamu, ambalo haliwezi badilishwa na Mungu. Bwana sasa ni hivi, maisha ambayo unaishi leo sio maisha yako ambayo utaishi mpaka uzeeni, yako na mwisho wake. Ukiona mtu ni maskini, hawezi kaa maskini hivyo miaka zote. Kuna mwisho wa umaskini. Kila jambo liko na mwisho wake na kila jambo liko na majira yake. Sasa roho hii ya utulivu inahitaji mtu ambaye anamjua Mungu na atakuwa mtu ambaye wa kungojea wakati wa Mungu ufike. Mtakatifu chapter number 4 number 1. Tunamwona Yesu wakati sasa Yesu imefika kiwango aende afanye kazi ambayo alikuja katika dunia hii. Kitu ya kwanza Biblia inasema kwamba na akaongozwa na Roho, akaongozwa na Roho, akaenda akafunge. Soma tu ndio watu wajue. Mimi naweza nikaongea tu kwa sababu nishaisoma.
Luka 4:1 inasema, Yesu alitoka mtoni Yordani akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho mpaka jangwani.
Yes. Yes.
Huko alijaribiwa na Ibilisi kwa muda wa siku 40. Wakati huo wote hakula chakula chochote.
Yes.
Na baada ya siku hizo akasikia njaa. Ndipo Ibilisi akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate.
Yes.
Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu.
Akasema yes. Yes.
Kisha Ibilisi akamchukua hadi mahali pa juu, akamwonyesha kwa mara moja falme zote za ulimwengu. Huyo shetani akamwambia, nitakupa uwezo juu ya falme zote hizi na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote.
Yes.
Nikitaka kumpa mtu ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu. Yesu akamjibu, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake.
Yes.
Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu kwenye mnara wa hekalu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atawaamuru malaika wake wakulinde, na tena watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye jiwe.
Yes.
Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yes.
Ibilisi alipokwisha mjaribu kwa kila njia, akamwacha kwa muda.
Akamwacha kwa nini? Akamwacha kwa nini? Kumaanisha hakuenda kabisa. Sikiza vizuri sana hapo, sikiza hili neno sana. Anaposema akamwacha kwa muda, inamaanisha kwamba atarudi tena kumjaribu wakati bado anaendelea na ministry. Si kweli? Sasa Biblia inasema kwamba uangalie hapa, tunaanza na Yesu mwenyewe, Yesu ambaye ako na moyo wa utulivu, Yesu ambaye anapima mambo kwanza ndiye achukue hatua. Mtu ambaye ako na roho ya utulivu ni mtu ambaye anapima mambo ndio achukue hatua. Sikia, shetani ukuja wakati uko na njaa ya hilo jambo. Wakati shetani anamwambia hivyo anasikia njaa, Unajua mtu ambaye ako na moyo wa utulivu hataruka kufanya vitu, hatachukua hatua ya haraka mpaka atafikiria nikifanya hili jambo litazalisha nini. Hata Yesu alijua hapana. Hata kama amesema maandiko, akasema wakati anamwambia maandiko Yesu anatoa yake. Imeandikwa mtu hataishi tu kwa mkate bali kwa neno la Bwana. Akapita mtihani, akampeleka ingine, akampeleka ingine. Hiyo yote Yesu akapita. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu mwenyewe ako na roho ya utulivu. Afuatani na tamaa, afuati vile mwili unamwambia. Mtu ambaye ako na roho ya utulivu afuati vile mwili unamwambia. Bwana sasa, ni wangapi hapa ambao wakati situation na mtu atokezee huko awaambie hii shida ambayo unasumbukana nayo, mimi niko na solution. Ni wangapi ambao wataenda? Ni wachache sana ambao wataenda. Kuna watu wako kanisani wameokoka na bado wanaingia kwa devil worship kwa sababu ya pesa. Bwana sasa, mtu ambaye ako na roho ya utulivu atukanani. Amen. Asikia watu wanasema kwamba na huyu kijana ni mtulivu. Maana ya utulivu ni nini? Ni mtu ametulia. Ni mtu aongee ongei, ni mtu anapima mambo ambayo anaongea. Ni mtu kabla hajajibu mtu anajua nikimwongeleza hivi itakuwa namna gani. Unaangalia wakikuja kwa kanisa hili hapa sasa, waambie pastor, pastor, hebu tupatie mtu mmoja kwa vijana wako, mtu ambaye ni mtulivu. Nitaangalia nani sasa? Kwa vijana nitaangalia nani? Ni nani ambaye nitaangalia? Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu na yeye, Biblia inasema kwamba akiwa katika mfungo ndio majaribu yanakuja. Wakati uko na njaa la ajabu, wakati unatafuta kuoleka, wakati unatafuta kazi, hiyo ndio njaa nasema sasa hapa sasa. Ile njaa ambayo uko nayo ndio shetani atakuja kujaribu nayo. Lakini naomba siku ya leo Mungu akupatie roho ya utulivu ya kupita hiyo njaa. Kama ni njaa ya kazi, kama ni njaa ya kuoleka, kama ni njaa ya kuoa, kama ni njaa ya kukosa kazi, Mungu akupitishe hapo mahali. Mahali uko pale kazini, roho ya utulivu, vitu zitabadilika tu. Hata kama bwana yako hana pesa leo, lakini kuwa na roho ya utulivu. Unajua utulivu na uvumilivu zinakaa pamoja. Ukikuja kwa uvumilivu, utoe hiyo U V U M na uweke U T, unapata utulivu. Utulivu itakupatia mwanamume mzuri. Roho ya utulivu itafanya uheshimike na watu wengi. Roho ya utulivu itafanya ufike mbali. Leo natangaza ya kwamba wacha Mungu aachilie roho ya utulivu katika maisha ya mama mahali hapa na wazee na vijana. Kwa ndoa yako, kwa kazi, wakati umenyamaza unafikiria kitu kizuri ya kujibu, hapo ndio jibu hushuka. Leo baraka za Mungu zikufuate mahali unapoenda. Kwa ndoa yako baraka za Mungu zikufuate mahali popote huko. Watu wengi wameanguka huko kwa sababu hawana roho ya utulivu. Amen. Chukua watu wawili waweka hapa, nikiwaangalia nitajua huyu hana roho ya utulivu, huyu ako na haraka haraka. Huyu ako na haraka haraka. Nikiwaangalia stress ambayo unakaa nayo, tulia tu, uwe na moyo wa utulivu wa kungojea Bwana na Mungu akupatie vitu ambavyo anataka. Basi Ibrahimu alipotembea na Mungu vizuri, tunasikia tunasema sasa watu wote ambao wanabarikiwa, wanabarikiwa kwa baraka ya Ibrahimu. Wewe umesikia maneno? Amani. Wakati unapokea roho ya utulivu, mambo yako itafunguka. Roho ya utulivu hufanya mtu awe na amani. Wakati roho yako imetulia, ile roho ya utulivu, hauwezi kuwa na roho ya utulivu ukiwa na chuki. Amen. Ndio nimesema leo kwa watu. Kuna watu wako kama redio. Akitulia tu kwa Mungu, hata kama huna kazi na haijatokezea, endelea kuwa mtulivu wa roho. Hata kama huna mume, endelea kuwa mtulivu wa roho. Hata kama mambo yako yanaenda vibaya, endelea kuwa mtulivu wa roho. Usiende kulingana na vile watu wanataka ufanye. Amen. Badilisha hiyo maisha, utalala juu. Roho ya utulivu itakupatia vitu ambavyo unahitaji. Roho ya utulivu itakupatia mwanamume mzuri, itakupatia bibi mzuri, itakupatia watoto wazuri. Roho ya utulivu itafanya uunganike na watu wazuri. Kuna watu hawapendi maneno. Kuna watu sasa usiku Ilipomalizika, hebu piga hesabu uone Deacon. Yakobo hakuongea na huyo asikie sauti. Amen. Yeye alijua ni bibi. Piga hesabu uone. Ilipofika asubuhi ndiye akagundua sio Rebeka, sio nani Rachel. Sio Rachel, ni dada yake Lea. Kale kamkubwa. Wanasema macho ya Lea ilikuwa macho lakini akapati bwana. Kuna roho ya rejection. Lakini Rachel na yeye amependwa. Sasa Rachel hawezi oleka wa kwanza kama Lea hajaoleka. Mzee alifanya dili hapa. Akaongea na wasichana. We, mwanamume chunga sana. Unaweza chezewa vibaya sana. Sasa baba akaongea na wasichana, ambie wewe ndio utaoleka. Nani akaambia huyu mwingine, huyu mwenye alikuwa anaoleka, wacha dada yako aoleke, wewe utaoleka tu pia na huyu mume. Wakaongea, siri imewekwa, imesiliwa. Yakobo ajui. Yakobo kuoa mtu anaoa dada ya mwingine. Akasema hata kama nimeoa huyu, mimi nataka yule ambaye napenda. Sema yule ambaye napenda. Nitaoa yule ambaye napenda. Akaambiwa tena, kama unataka huyo ulikuwa unapenda, fanya kazi miaka zingine 7. Kama huna roho ya utulivu utafanya. Utatoroka hiyo boma? Si utatoroka? Si kuna watu wametoka kwa ndoa na mwezi 5. Si kuna watu wametoka kwa ndoa na mwaka mmoja. Mwaka mmoja tu, hata si mwaka, hata wiki moja. Anaingia wiki hivi anafikiria huyo kijana alikuwa hivi, akikutana huko anakutana na moto. Vile ulikuwa unamuona njiani sio huyo. Wiki moja mguu. Inafaa ukuwe na roho ya utulivu. Ukiona utulivu, roho ya kukaa kanisani, roho ya kuomba, roho ya kumtafuta Bwana, roho ya kutafuta baraka, lazima uwe na roho ya utulivu. Ninaomba ya kwamba roho ya Bwana aachilie roho hii ya utulivu ndani mwako. Amen. Jina la Yesu, wale watu ambao watapokea roho ya utulivu wafike mbali kwa maisha, wafike mbali kwa maono, wafike mbali kwa destiny zao, katika maono ambayo wako nayo. Kama kuna nyota ambayo unahitaji, uwe na roho ya utulivu, Mungu akupatie sasa katika jina la Yesu. Amen. Wengi wamechanganywa na wanadamu, wale watu tunakaa na wao. Story, story. Mnapenda story sana. Ulimuona huyo kijana, uliona macho. Tusome kitabu ya mwisho. Kitabu ya mwisho labda ni ya mwisho ama tutakuwa tunaangalia. Nimesema hapa kwa hii lineup tukiangalia kuna Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtulivu wa roho, si ndivyo? Ibrahimu number 1. Number 2 mtu anaitwa Yakobo alikuwa ni mtulivu wa roho. Number 3 kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu yule mtoto wa Yakobo alikuwa mtulivu wa roho kwa sababu akata naota ndoto anaambia ndugu zake wanamkemea, lakini ni mtulivu tu, baadaye alikuja kubarikiwa. Kuna mtu mwingine ambaye pia kwa Bible alikuwa na utulivu wa roho anaitwa Daudi. Daudi akishapakwa mafuta ameenda kwa Saulo huko kupiga kinanda, lakini anajua yeye ni mfalme, amefukuzwa, ameua Goliathi, amefanya mambo yote yote, lakini yule ambaye amesaidia anataka kumuua, yeye ameenda kujificha. Tunakisoma Matthew chapter 5 number 3. Naweza soma hiyo kwa haraka kidogo tu. Kwa haraka kidogo tu. Mathayo kwa hapo utaona kuna watu ambao walitulia wakamngojea Mungu. Soma tu mpaka hiyo verse nyingine hiyo mpaka 6 hapo uone.
Imeandikwa, heri walio maskini rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Yes. Yes. Enda tu pole pole. Heri walio maskini kwa roho. Sikia hapa. Unajua hii kitu mimi kabla sijaanza kuhubiri sikuwa naelewa, kwa sababu kuna wahubiri kule Ushago walikuwa wanasema Mungu angaliki matajiri. Mungu ni Mungu wa maskini. Walikuwa wanatuhubiria hivyo. Mungu wetu ni Mungu wa maskini. So tukihubiri hapa tulikuwa tunajua mtu akiokoka anakuwa maskini. Hatukujua Yesu amesema maskini wa roho. Amesema maskini wa mwili. Maskini wa mwili ama roho. Kwa hivyo mwili kwa dunia hii inafaa ukuwe na nini? Ni nini nafanya hiyo? Nini nafanya hiyo? Amesema maskini wa pesa. Amesema maskini wa roho. Roho yako ikuwe maskini. Inamaanisha maskini wa roho atafanya nini? Watarithi. Sikia, wakati unakuwa maskini wa roho, sasa George, hauna chuki na huyu, hauna hasira.
Ile vitu zote zile utajiri, ile utajiri ambayo yule kijana alimwelezea Yesu, nifanye nini ili nirithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia enda uuze mali yako. Hakuwa anamaliza mali ya dunia, alikuwa anamwambia zile vitu ako nazo, ile mafikirio mabaya imejaa kwa roho yake. Chuki uko nayo, ufisadi uko nayo, unafiki uko nayo, fitina wewe ni namba moja, masengenyo. Hiyo ni utajiri ambayo iko kwa mwanadamu. Sasa
Huzuni, maana watafarijiwa.
Sasa huzuni hii sio ile huzuni ya kukosa chakula. Umetukanwa na watu wamekwambia wokovu yako ni mbaya, mnajifanya tu mnaokoka nini nini nini. Huzuni inakuja hapa kwa sababu ya nini? Hata Yesu alikuwa na huzuni kwa sababu ya mateso ya msalaba. Kulipatikana Yesu ako na huzuni kwa sababu ya mateso ya msalaba, lakini Yesu hakuwa na huzuni kwa sababu watu wamemuudhi, ni kwa sababu ya msalaba. Wakati unakuwa na huzuni kwa sababu ya wokovu, mashida ambayo unapitia, mapito ambayo unapitia, ufalme wa mbinguni ni wako. Sasa
Wapole, maana watairithi nchi.
sikia, sasa katika moyo mtulivu kuna mtu anaitwa, kuna roho inaitwa mpole. Mpole. Bwana sasa
Na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa.
hii injili ambayo tunahubiria hapa haihubiriwi saa hii. Watu wanaambiwa tu sacrifice, vunja madhabahu, bwana yako atarudi. Lakini hii ya kwenda mbinguni haihubiriwi. Nimeamua leo niwahubirie watu waende mbinguni. Si ndivyo? Si ndivyo? Si watu waende mbinguni. Sasa ili wenye nini? Njaa. Maana atafanya nini?
Watashibishwa.
Watashibishwa. Njaa ya nini?
Kufanya atakavyo Mungu.
Njaa ya kufanya atakavyo, njaa ya kula ugali. Tukisema njaa, unasema mimi niko njaa, lakini njaa ni ya Mungu. Tumbo haina kitu. Heri wenye wako njaa kwa kufanya atakapo Mungu. Njaa, yaani umejinyima yako yote, umekuja kanisa. Umejinyima kwenda mahali pengine uko church. Umejinyima kwa ajili ya kazi ya Mungu. Umejinyima kwa ajili ya mchango. Umejinyima, umejitolea kwa sababu ya kusimama na kanisa ya Mungu. Heri watu kama hao watarithi ufalme wa mbinguni. Sasa huo moyo uko na hiyo moyo, uko na hiyo? Uko na hiyo? Uko na hiyo? Hiyo uko nayo? Hebu ulize jirani, uko na hiyo? Uko na hiyo? Uko nayo? Tesi, uko na hiyo? Uko nayo Kimboi? Uko nayo? Wengi hatuna. Tumesema leo tunaenda kuombea watu hapa. Tutaombea watu wanajua Roho Mtakatifu. Watu watapokea Roho Mtakatifu hata kama ulifanya nini, Roho Mungu husamehe watu. Nimesema wacha kuhukumu watu.
Heri walio na huruma, maana watahurumiwa.
Heri walio na huruma. Sasa moyo wa utulivu uko na huruma. Je, ushawahi hurumia mtu? Ushawahi hurumia mtu? Hebu uliza jirani yako, ushawahi hurumia mtu? Leo tumesema mahubiri ya siku ya leo ni pole pole tu. Grace, ushawahi hurumia mtu? Mtu akiwa anajua ushamhurumia mimi. Ushawahi hurumia mtu? Ushawahi hurumia mtu? Watu hawana huruma, hawana huruma. Kwenda, kwenda. Kwani wewe ni nani? Kwenda huko, enda ulilie huko. Lia kabisa. Kwani machozi ni damu? Huyu mtu ana huruma. Anaambia Amen. Mtu anakuambia anauma na kifua ama tumbo inamuuma ama kichwa inamuuma, wewe umhurumii. Sema wewe hauna imani. Hauna imani. Nimehubiri polepole hapa. Nataka niende niombe watu wapokee roho ya utulivu. Uwe na roho ya utulivu. Wacha wasiwasi. Wacha wasiwasi. Amen. Hii mambo unahangaikia hii, kuna watu walihangaikia hawako. Nishasema kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Michuki. Ako na mali nyingine aliweka huku. Wilsa yote ni yake. Watu wengine wanakulanga. Alienda nayo mbinguni. Sio mbinguni, kwa kaburi. Tulisoma Bible story tukasema kaburi ya mwanadamu ni 6 by 6. Hawezi enda nyumba yako. Wacha kuhangaika, wacha stress. Tulia, kama uko na kazi unafanya, fanya hiyo kazi. Mwabudu Mungu, penda Mungu, ingia kanisani, omba zaidi, tafuta Mungu zaidi, utaona ukiongezewa. Kuongezewa iko. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtaongezewa. Utulivu Bwana. Tupe roho ya utulivu Mfalme. Tutulie Bwana, tukungojee. Inua mikono zako tumwambie Bwana, naomba roho ya utulivu. Mara mingi nimetoka katika njia yako.
Mara mingi umeongea vitu mingi, mara mingi umesengenya, mara mingi umechanganyikiwa ukatoka katika njia ya Bwana, mara mingi umedharau watu wengine, umeongea uongo kwa watu. Lakabazeketalababosa rimaketalababoribaiza rekatamakatayabose makatayada. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari, niumbie roho safi, niumbie roho ya kunyenyekea Bwana. Shekamakataboribaiza. Wale watu ambao wako tayari wanafunguliwa, roho ya utulivu inaingia ndani mwako. Mahali tu huko kuna roho ya utulivu, ile wasiwasi uliyokuwa nayo inaondolewa. Kuna nguvu za Mungu zitakufikia. Mungu anakupa roho ya utulivu, roho ya utulivu kwa hiyo ndoa. Kuwa tu mtulivu, kuna vitu zinachenjiwa, kuna vitu zinabadilika. Hiyo ndoa itakuwa mzuri tu. Mungu anabadilisha maisha ya hiyo ndoa. Mungu anabadilisha hiyo kazi, kazi ambayo imejaa matusi, kazi ambayo izalishi, kazi ambayo unapata mshahara na hujui pesa inaenda wapi. Kuwa na roho ya utulivu. Mungu anabadilisha hiyo kazi sasa. Mungu anabadilisha hiyo biashara, biashara ambayo imekutia, biashara ambayo imekutia hasara. Kuwa tuna roho ya utulivu. Watu wengine sasa saa hii wametoka katika njia ya Bwana. Lamaketerelabaza rekatamakatabosa ribeketerebaza, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Kila mmoja enda mbele za Bwana, ongea na huyu Bwana sasa. Kila mmoja jimwake mbele za Bwana, usiangalie watu wanayoomba, enda tu mbele za Bwana mwenyewe, mwambie Baba, naomba roho ya utulivu, naomba roho ya kutulia ndani ya maisha yangu. Mara mingi nimekosea, mara mingi nimetoka. Roho ya utulivu Bwana, roho ya utulivu Bwana, in the name of Jesus. Inua mikono yako. Bwana Yesu, naachilia roho ya utulivu. Watu ambao wako na wasiwasi na mahangaiko, watu ambao wajui wafanye nini, watu ambao wanakuja leo kanisani wanakosa mwezi mzima, watu ambao hawana imani, watu ambao hawana uamuzi, watu ambao hawajui waende wapi. La kama ketere makata, roho ya utulivu. Hiyo magonjwa ambayo unaugua inahitaji roho ya utulivu. Mungu anakuponya katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ambayo ni mbaya inahitaji roho ya utulivu. Kuoleka, unataka kuoleka, inahitaji roho ya utulivu. Sekapa kama ketaya rama ketere makata, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive now, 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 katika jina la Yesu. Shida ambayo uko nayo ni vile mambo yako unayofanya hauangalii, haufanyi mkutano. Lakini leo Roho wa Bwana mbea, kuna roho ya utulivu inaingia ndani mwako. Roho ya utulivu, utatulia. Wakati hauna pesa utatulia. Wakati kuna mateso mengi utatulia. Wakati watu wanakutukana utatulia. Wakati watu wanakusengenya utatulia. Hautajibishana na wao. Kuna watu wako hapa hawezi tulia. Wakati watu wanaongea wao wanaongea. Lama ketere makata. Bwana anasema ya kwamba unapokea roho ya kutulia. Hawataongea vile wanaongea, hautapishana na wao. Roho ya kutulia ingie ndani mwako. Roho ya kutulia ingie ndani mwenu. Roho ya kutulia ingie kwa huyo mama. Roho ya kutulia ingie kwa huyo kijana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na mambo ukijaribu kutulia, kuna watu wanainuka. Ukijaribu ukae vizuri tu tulie, kuna watu wanakuchokoza. Ukijaribu utulie, kuna watu wanakuandikia message. Wengine wanaandikiwa message kwa simu mbaya, wanakuandikia message ya matusi. Ukijaribu utulie, kuna watu wanakusumbua, kuna watu wanakuchokoza. Hiyo roho ya kutulia, zamakataya bosa rispekeda rama bespekata, kutulia, roho ya kutulia hapa.
Hapa roho ya kutulia, that may God give you the spirit, hii roho itulie kwako. Saa ingine unafanya decision mbaya, unafanya uamuzi mbaya. Uamuzi ambao umeufanya sasa saa hii sio uamuzi mzuri. Uamuzi ambao uko nao saa hii ni uamuzi ambayo unajutia, unasema heri singefanya huo uamuzi. Kupe roho ya kutulia na kuombea tu maombi haya leo katika jina la Yesu. Roho ya kutulia mami ingie kwako. Watoto wanahitaji school fees, mambo inafanyika mingi, wengine wamefukuzwa school fees, hakuna mume ameukataa, pale nyumbani unapigiwa simu, pale kazini unaambiwa usiingie kazi. Roho ya kutulia ikiingia kwako itakupatia solutions. Spada spakantala rike sheka makata radabo riketa.